Nimeona Devi ako na pete, Joy ako na pete side ingine, which means walioana through altar. Na
Ushasikia skendo yote yangu mbaya?
Kufikia sasa bado sijasikia.
Kuna kazi za online.
kuna kazi
Sasa hivi mimi ningejuaje kama unafanya kazi online?
Sasa umeenda kunitafutia kazi kumaanisha kuwa bosi wangu yaitwa Love, si ndio?
kwa one night stand alikuwa anakuitisha
Sasa nikuulizeje, wewe umekuja kusuluhisha ama umezidi kuja kuharibu? Unajua sijaelewa mpaka sasa hivi.
sikuwa nakuuliza tu swali ndo ni get your point.
Yeye pia yataka kuelewa kama mimi. Mimi nimedate na wanaume. Najua tabia zenu. Mimi kuamua kukaa na wewe, kuishi na wewe, haimaanishi kuwa eti nje sifatwi, sitongozwi. Mimi natongozwa mpaka na mimba Moha. Wewe mwanamke umlete tukiwa na Moha na kamera nimuone, uongee mbele ya kamera kuwa humtaki tena, wasikia? Wanipenda mimi ama wampenda sugar mami wako?
Sasa nimetanga ndio nakupenda wewe ama nifanye nini?
Mashuga mama ilikuwa ni venye wamejaa ukimwi. Si mimi hata nimeambukizwa ukimwi Moha sasa. Hey. Sababu ya pesa. Hey. Kweli pesa ilimsaliti Yesu. Hata si Judas. Ah!
30 cents.
Mashuga mama ilikuwa ni venye wamejaa ukimwi. Si mimi hata nimeambukizwa ukimwi Moha sasa. Hey. Si mimi nikalale na wewe. Kwa sasa sababu nikienda kulala naye lazima nitampa. Siwezi enda kulala na wewe. Na
Ladies and gentlemen, thank you for tuning in. It's a great evening which God has granted us, ama has granted me to perform what I perform daily. Nimekimbiza Devi, nikasema yo wasee nishikieni tu Devi tupige story na mpenzi wake tuangalie what's going on. Cause hii kuwa tamamu uzuri wangu kuona wakikosana. Nimeona Devi ako na pete, Joy ako na pete side ingine, which means walioana through altar. Na si poa kukosana tu hivi hivi. Ni poa kuongeleshana tujue shida iko wapi. Kama ni kukosana, wakosana uko na sababu haswa za kukosana, si ndio? Yeah, so I got a Devi na si Devi. Na hiyo Devi imeniingia sana. Niko na Richard, very sorry. Na niko na Joy. Joy, mambo?
Oh.
Uko poa? Naona unanyonyesha. Nice, ukirudisha hivyo inakuwa fiti sana, wasee wasi concentrate na hiyo side. Devi, habari?
Safi sana.
Uko salama?
Salama.
Nini ilikufanya ukacheza Joy? Cause nimeona mlikuwa kwa uhusiano wa mapenzi kwa uaba very tight.
Kwanza mimi ningetangulia tu kumwomba samani sana mpenzi wangu kwa sababu nampenda, tena nampenda sana. Sababu kubwa iliyofanya mpaka yote kutokea mimi kuwa na msichana Queen B, sio kwamba eti ni yote ilikuwa ni kwa ajili yake. Sababu nampenda, sikuwa na uwezo wa kipato kile kikubwa sana, lakini nilijitahidi mimi kama mwanamume kwa ajili ya kusimamia mke wangu.
Kweli.
Sababu nafanya nini? Sababu nampenda sana.
Mi sitaki nijiulize hizo maswali. Joy, tafadhali, naweza taka ulize Richard maswali kadhaa zenye una feel like zinakuuma ama zinakukosesha amani na raha. Ongea tu na yeye kama bwana na bibi.
Moha. Hiyo mimi sasa hii najisikia nisikia hata kuongea.
Ongea. Cause hiyo ndo time tuko nayo. Toa hisia zako Joy. Speak your heart.
Mimi naomba tu kumuuliza maswali matatu. Nishakukosea?
Kando na ile kosa nililokosea ile lingine, sidhani kama kuna kosa lingine ulilonikosea. Kando na ile kosa la huyo yule mpuzi yule, sidhani kama kuna kosa lingine ambalo limetokea katikati yetu.
Ushaniachia simu yako?
Hapana.
Na yangu?
Wewe unanipatiaga?
Ushasikia skendo yote yangu mbaya?
Kufikia sasa bado sijasikia.
Asante. Sina swali lingine mimi.
Na mbona unamcheat?
Nimejaribu kueleza kwamba hayo yote yametokea kwa sababu pia ni kwa sababu yake. Najaribu kumpigania. Huyu mwanamke akona a certain shop, kuna kaduka anako hapo huyu mwanamke. Hako kaduka aliko nako yeye ni mwanamke ambaye anajiweza kiupande mwingine, ni mwanamke ambaye anajiweza vizuri.
Naomba kuuliza swali. Wanipigania kivipi? Kunipigania ngumi, kunipigania kihaki ama?
Kiufupi huyu mwanamke nilikuwa najaribu kutafutia kazi pale, uingie pale kwenye ile kazi, na mpenzi wangu upate kazi pale.
Nilikuambia nataka kazi.
Sasa hivi kwamba mimi sioni kwamba wewe unakaa tu nyumbani tu pale unakaa unafikiria unanifurahisha mimi.
Na ameniambia nafasi ipo, ningefanyaje mimi?
Tukikaa nyumbani sometimes kama una pesa, wewe sitoi pesa. Ushanoza natoa gapi? Ha?
Lakini inabidi mimi kama mwanamume nijitume. Sasa hivi nitakuruhusu wewe tu
Kwa hiyo wewe una uhakika gani kama mimi sifanyi kazi? Sababu siku hizi kuna kazi online, uongo Moha? Kuna kazi za online.
Kuna kazi?
Sasa hivi mimi ningejuaje kama unafanya kazi online?
Sasa umeenda kunitafutia kazi kumaanisha kuwa bosi wangu yaitwa Love, si ndio? Huyo bosi ulienda kunitafutia kazi yaitwa Love, si ndio?
Jaribu kuwa muelewa. Hayo tu ni kwamba alikuwa anakupigania wewe.
Huyo bosi ambaye okay sawa, huyo bosi ambaye kwa unaenda nyumba ya kazi, ukamwambia kuwa nimejifungua, si ndio?
Nimejaribu kuambia unisamee basi.
Akakwambia nimekuambia tu ukae naye for the time being, si ndio? Huyo bosi wangu mimi, si ndio?
Hayo yote ni kwa sababu unajua ukiwa katika hali kama ile lazima kidogo upande mwingine ujitetee. Siwezi kuwa mkali kwake ama niseme sitakuwa no.
Mumemeet mara ngapi na bosi wangu?
Sasa mambo mengine mbona anakuwa mingi jamani? Si tumekuja hapa tusuluhishe.
Nataka kujua mume have fun mara ngapi na bosi wangu? Sababu ni bosi wangu, si ndio? Sema nilikuwa natafuta kazi. Ni bosi wangu, ume have fun mara ngapi naye?
Sasa hivi kashakuwa bosi wako, nataka siku haikupatikana hiyo kazi.
Alikuwa anatafuta nani kazi?
Si nadhani umesema ulikuwa unamtafutia kazi.
Mimi, si ndio? That means yule ni bosi wangu. Sasa sijapata kazi but ni bosi wangu.
So angekuwa kazi hiyo next week, angekuwa boss hiyo next week.
Kama angekuwa kazi lakini hayuko kazi. Ni kwamba alikuwa angekuwa kazi ningekuwa ni bosi wake.
But mngepatana jana already, angekuwa kazi. Juu ilikuwa one night stand, alikuwa anakuitisha.
Sasa nikuulizeje, wewe umekuja kusuluhisha ama umezidi kuja kuharibu? Unajua sijaelewa mpaka sasa hivi.
Sikuwa nakuuliza tu swali ndo ni get your point.
Yeye pia yataka kuelewa kama mimi. Yeah, yataka kuelewa kama vile nataka kuelewa. Kumaanisha kuwa ilikuwa yakuita uende have fun na yeye ndo nipewe kazi. Yaani ni kama waonga ngono, si ndio?
Lakini hakuna ngono tumefanya na yeye.
Muongo.
Hakuna nilichokifanya na yeye mimi, sababu nakupenda wewe.
Mbona umemsave majina yote na ma emojis ya love? Mimi hujanisave hivyo.
Queen V amesema anapenda mautamu zenye anapatanga kutoka kwako.
Mautamu yako. Kumaanisha kwa wampa tunda. Si ndio? Wewe ukienda wampa, yeye wakupa, wapeana.
Sasa ukisikia mautamu ni kwamba tayari sisi tunafanya ngono. Ama unamaanisha nini?
Sikiza nikwambie kitu, mimi si mtoto. Si ati nimedate na wewe, nimedate na wanaume wengi. Mimi nimedate na wanaume. Najua tabia zenu. Mimi kuamua kukaa na wewe, kuishi na wewe, haimaanishi kuwa eti nje sifatwi, sitongozwi. Mimi natongozwa mpaka na mimba Moha. Niko na mimba, tumbo kubwa, tumbo liko kule, lakini natongozwa. But sikutaka kumcheat mume wangu sababu nilijua wale wanaume wataka kuchezea, sababu mwanamke akiwa na mimba husemekana ni wa moto. Si ni kweli? Yeah, sikutaka kumcheat sababu gani? Nampenda.
Kweli.
Nataka tutengeze future mimi na yeye. Umeona?
Sasa mama, hiyo hali imeshatokea. Tumekuja hapa tusuluhishe, tusameane.
Swali kubwa na kuuliza ni mbona uliweza kumcheat? Hivyo tu umsuluhishie, umwambie yenyewe kulienda na kukawa na kukawa na
Na si nimekupatia sababu ama sijapeana sababu?
Hiyo si sababu, hiyo si sababu.
kukawa. Anasema si sababu, mpatie a bit something different.
Sasa mimi nataka sababu gani nyingine nipeane wakati hiyo ndio sababu?
Ama Joy maybe kuna venye unamkoseanga raha,
Ili hali hata nikakupa sababu nyingine bado utaniambia na kudanganya.
Labda ilikuwa simthiri.
ama kuna vitu mpatie anataka kupewa.
Yeah.
Una get?
Ilikuwa sikurithishi.
Unafaa muulize maswali kama hizo.
Ah, mimi sikurithishi. Baada ya Moha kuna swali umeniuliza hapa mchana kuwa naweza, yeah. Nikakujibu nini?
Tukiwa kwa hiyo show.
Watu wengi wanasema wanawake wenono hatuwezi. Sasa naomba nimuulize yeye. Nakurithisha ama sikurithishi?
Mke wangu kuniridhisha waniridhisha sana. Tena sana. Nimekwambia hili ni kosa limetokea na litajitokeza tena. Hii ni hali imejitokeza tu katikati ya mahusiano yetu tu.
Mimi nitaamini vipi? Nitaamini vipi kama kitu hakitarejea tena?
Sasa kwa hivyo wataka, hebu niambie wataka mimi nifanyeje? Ndio amini kwamba mimi hii hali haitajirudia.
Nataka kumeet na huyo mwanamke. Sababu simjui. Nataka nimjue.
Sio ni kama hata uko na itakuwa na faida yoyote.
Umkatae mbele yangu. Umkatae mbele yangu.
Mimi naweza kumpigia simu na
Sitaki umpigie simu, nataka umkatae mbele yangu.
Okay.
Nataka nimuone umkatae mbele yangu.
kwa hiyo unaona ile kama itakuwa ni suluhu sahihi kabisa ya wewe kwamba,
Si hivyo, na tubadilishe line. Uweke line mpya, niweke line mpya.
lakini ile ni yangu ina watu wa kazini hapa.
Sasa watu wa kazini watakutafuta na line yako nyingine.
Ina vitu vingi.
The only thing that yenye mimi nataka ni hayo mahusiano yavunjike, nijue kweli mimi wanipenda.
Mimi kukupenda na kupenda sana. Nadhani walijua hilo.
Utaleta huyu mwanamke hapa hivi, tukae hapa hivi watatu tuzungumze, tu have a discussion, tujue mwanamke pia ni nani, anataka nini na wewe.
Yeah. Ama upange tu simu siku, yeah, ama tupange siku Moha kuja na simu yake pa hivi yake credit, ampigie simu mbele yetu.
Ama ni anavunja hii ndoa. Tusikize.
Alafu after that unamblock, unatoa line, unaweka line mpya. Hiyo ndio kitu mimi nataka.
Kwa kuwa mke wangu umetaka, mimi sina shida kwa sababu mimi nakupenda. Na nimekwambia ilikuwa inanisumbua sana, nilikuwa na hali ya kuachana, lakini nilikuwa najiuliza naachana naye vipi wakati ananisaidia vitu vingi.
Uachane, una hali ya kuachana naye. Hiyo kusaidia vitu gani? Vitu gani ambavyo kusaidia? Vitu gani? Eti hiyo nisaidia vitu vingi. Vitu gani ambavyo kusaidia?
Wewe mwanamke ndio kusaidia ama ni Mungu ya kusaidia? Ah? Kwa hiyo wewe
Sasa hivi nikuulizeje? Wewe ni kama kuna tofauti kubwa wakati tulipoachana pale mwanzo na sasa hivi. Wewe ni kama kuna tofauti kubwa.
Mimi wanifurahisha. Kwa hiyo mwanamke ndio yakuweka wewe mjini, si ndio?
Sio kwamba sina maana hiyo, sina maana hiyo.
Tuseme ni sugar mami wako, si ndio? Hiyo ndio maana sababu ya kusaidia.
Acha kulia Joy, panguza machozi.
Mimi mpaka kufikia kupata kazi ni kwa sababu ya huyo mwanamke. Nimefikia nimepata kazi.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe utakuwa na mimi, si ndio? Solution ni utafute wewe mwanamke umlete tukiwa na Moha na kamera nimuone, uongee mbele ya kamera kuwa humtaki tena, wasikia? Ama umpigie simu mbele ya kamera umwambie kuwa humtaki na umblock. Umeelewa? Hiyo ndio kitu mimi naweza fanya nikakusamea. Mimi sina kinyongo na wewe, sina bifu na wewe baba. Sawa? Lakini hiyo ndio nataka ifanyike Moha mbele yako.
Lakini naye Joy, nikuulize, na hizi maokoto anapata kutoka kwa mwanamke zikisha, utafanyaje?
Mimi pia upata maokoto. Muulize. Mimi pia upata maokoto. Na si kwa wanaume. Mimi nafanya kazi online. Nafanya business zangu online. Wewe mwenyewe shahidi waona. Ama kuna siku ushaona nimetuma message na nini pesa na mwanamume? Ha? Ushaona hata siku moja nimetext mtu nikamwambia hello baby nitumanishia shilingi 1000 ama hello baby nitumanishia shilingi 3000. Ushaona? Pesa zangu zatoka wapi? Kwanza pesa zikiingia ndio kwa na simu 24 hours. Mimi sometimes Moha ukinipigia simu nani anapokea? Si ni mwanamume?
Ni mwanaume.
Si niende anapokea? Pesa zangu hazitoki kwa wanaume.
David, Richard, what do you have to say?
Hana la kusema sababu yajua haizi achana naye, yuachana naye apate wapi pesa?
So amwachani.
Sijasema siwezi achana naye. Jaribu kuwa muelewa. Umeniambia kwamba unaja kuonana naye ama nimpigie simu. Nitamtafuta kwa simu, nitampigia, utaongea naye kama hivi unaona kwamba mimi siwezi achana naye sababu mimi nakupenda, uko na mtoto wangu.
Unapenda nani kati ya watu wawili? Ni huyu sugar mami ama ni bibi?
Sasa kwani mwana wewe kunielewa unielewi ama unazidi kuharibu tu hapa?
Mmoja ajinini.
Yuakuelewa, yuauliza.
Unajua ni kwani nakuuliza swali tu.
Moha swala lilokuuliza ndio mimi pia nataka kulijua hilo jibu nitakalojibu wewe.
Una way.
Wanipenda mimi ama wampenda sugar mami wako?
Sasa nimetanga ndio nakupenda wewe ama nifanye nini? Ama haja yako wewe ni muache umchukue wewe useme nielewe basi. Yeye hali nielewe.
Nakuuliza tu swali. Mimi ni kazi yangu, sina shida nayo. Juu nimekupata ndo victim unamcheat.
Sasa kazi yako ni kutengeneza, sio kuharibu.
Unamcheat jamani.
Yaani mpaka mtoto
Ndio maana nimekuita hapa tusuluhishe, nikuulize aje unaweza fanya nini basi uache kumuudhi yeye.
Tushasuluhisha, nimesema kwamba yeye kama alivyotamka kwamba anataka aongee na huyo mwanamke ni sawa, hakuna shida. Mimi nitamkataa.
si kumkataa, ni umkatae mbele yetu na kamera zikiangalia. Umkatae kabisa. Hivi sasa watu watashangaa kwani mimi ni mwanamke gani? Kila mwanamume nitakaipata yeye nicheat. Tunachitiwa mimi peke yangu. Amua amenicheat na mwanamke kwa kitanda ambacho nimekinunua mimi. Mattress ambayo nilinunua mimi. Amekula pesa zangu amo, ndio maana tukaachana. Alafu wewe tuachana sababu gani? Ya mwanamke chokora, mtu ambaye hajui kuoga, hajui kufua chupi zake. Ha? Sababu ya pesa. He. Kweli pesa ilimsaliti Yesu. Hata si Judas. Ha!
30 cents, 30 coins. Devi, si ni watu wazima sana. Nadhani hivyo. Tunaweza reason.
Wewe na wewe nyonya. Ha.
She is your wife. Una maneno maybe unaweza taka kumwambia?
Hata mimi sitaki kuambia kitu sahihi.
Mimi nimeomba samahani jamani, mpenzi wangu, nakupenda.
Mimi nimekusamea, lakini kukusamea 100% ni
Ni sawa mama, hilo sio tatizo kubwa, sio tatizo kubwa.
hivi sasa nimekusamea 50.
Japo litanigharimu lakini sio tatizo kubwa. Nina uwezo mimi, si kwamba eti sina. Vile unavyotaka ni sawa, hakuna shida. Wacha niwe mnyonge sasa hivi, sina shida, simepatikana na hilo kosa.
Moha ushaishitiwa na mtu? Si mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne. Mimi nakwambia nimechoka.
Watu wanachitiwa daily. Tutasema ati kama sijawahi chitiwa. So David, ni maneno magani unaweza ambia Joy kama husband I feel like yenyewe ya naweza rudi hapa hivi. Niongee nawe kama bibi. Kama ni mwanamke anataka simlete hapa tukae naye hapa hivi kando tumuulize, yo, kati ya huyu na huyu ni nani hapa hivi unachukua, unapita na nani? Just wanna know.
Unajua unakosa kuelewa.
Put us clear.
Kumuita sio tatizo. Lakini kama sasa hivi hata nina uwezo wa kumpigia simu, lakini najua hatashika simu. Sababu sasa hivi mwanamke yupo kazini, si kwamba eti yupo kazini na ashiki simu.
Hivi sasa ameniweka profile. Alafu akienda kwa ile malaya wake yubadilisha profile. Si ndio? Si ndio?
Sasa unakaa gani kwamba anabadilisha? Unakaa gani kwamba ashashika simu yangu wewe mwanamke?
Kwani ukienda kwake wao mkininio simu weka waizima. Baadaye nakumbuka kuna wakati akitoka nikimpigia simu zake, simu ziko busy.
Nipo kazini mama.
Kazini wapi naweka simu flight mode?
Nipo kazini.
Simu weka flight mode.
Na unajua nikiwa kazini mimi kushika simu ni vigumu. Pengine nitoke nje.
Pengine untumanie tu ujumbe.
Kazini wapi? Kazi unafanya kazi mpaka saa 8 usiku. Kazi. Ah, by the Moha anakuja ananiambia saa 8 nimetoka kazi, anakuja ananibishia saa 8 nimetoka kazi, namuelewa. Aya, anakuja sometimes asubuhi. Unajua kazi ya leo ilikuwa ngumu, nimefanya mpaka kumekucha hivi, bosi hataki tutoke. Kumbe si bosi hataki atoke, ni mali yake anamzuia.
Ni bosi ashachukua bwana.
Ni bosi amechukua bwana, anamzuia. Ndio maanake nikipiga simu, simu ziko busy. Akikuja ananiambia unajua kule kazini
Lakini at some point Joy, wanaume tunaweza kuwa busy job.
hakuna.
Tunaweza kuwa busy kazini.
Hapo mwanzo ndo nilikuwa mjinga, nilikuwa naamini alikuwa kazini, but for now we mimi
Ah ah. Tukuwa busy. Hapo ndo mwanamke hata ielewa. Eh.
Kama ingekuwa sijaichitiwa, ningekuwa mjinga, ningekuwa biro, ningekuwa na kigiria majinga kutoka Bundu, ningesema kweli mume wangu alikuwa kazini, lakini message ipo kabisa kwa walikuwa mitilini, walikuwa wametijana.
Alikuwa miti jana.
Jana nilimzuia huyu, muulize kama alitoka hata kwenda kazini.
Hakutoka.
Hakutoka, ama labda ndio kazi waenda walala naye alafu yakupa pesa waja nyumbani. Sababu mimi sijui kazi yako. Sijui kazi yako, sijui ufanya kazi gani.
Unafanya kazi gani?
Sijui.
Pole kwa kuuliza hiyo. Mwanaume ulizangu anafanya kazi gani? Kazi ni mingi. Mr. Richard. Huyu ni nani kwako?
Ni mke wangu. Ni mke wangu wa ndoa.
Ni mke wako. Na huyu Queen B wa pale hivi Casablanca ni nani kwako? Mlikuwa mpatane pale hivi Casablanca jana.
Kiufupi Queen B haimaanishi kwamba eti yeye ni mimi ndo namuita hivyo. Sijui kama unanielewa. Kulingana na vile wewe hali ulivyoiona hapa kwamba nimemsave Queen B haimaanishi hivyo. Huyu mwanamke anaitwa Beatrice. Sijui kama unanielewa. Na pale anapofanya kazi watu wanamuita Queen B. Sababu ni mama, ni mtu mkubwa, ana mwili, sijui kama unanielewa. Japo sina picha zake hapa lakini ningekuonyesha sasa hivi.
Nakuelewa.
Ni mtu ana mwili, mtu anajulikana sana hapa. Na ni mtu anafanya kazi tofauti tofauti.
Lakini hapa kwa hii simu, kwa simu yako nimeona umetumia na picha. Picha mbaya mbaya, nudity picture. Hujaiona?
Tena jititi likubwa kama ndundu.
Ehe, nadhani umeiona.
Tena ile jimama lake iwaka Likoni.
Likoni. Si Diani hata.
Na venye Likoni kumejaa peaches. Mashuga mama Likoni venye wamejaa ukimwi. Si mimi hata nimeambukizwa ukimwi mwasa hii. Hey. Sababu hata sikumbuki lini nilipima, sikumbuki. Sikumbuki nilipima lini, sikumbuki. Hivi sasa labda ninakaa hivi mwenyewe, labda nina ukimwi wangu mwenyewe najilelea, sijui.
Mr. Richard, talk with your lady.
Kutoka na mimi ni tumpatie huyo mwanamke, sawa? Tumpatie huyo mama mwenye nasikia sugar mami. Ama ampige simu, tuongee naye, amkatae mbele yangu. Amkatae, amuonyeshe live kwa mimi ni mke wake. Anirambe mbele yake.
Utalala wapi leo?
Mimi nina familia.
Una familia? Unamwambia nini Joy wakitoka?
Mke wangu, tukitoka hapa tuende nyumbani.
Siendi nyumbani.
Haya mambo yanaongeleleka, tumejaribu kuyaongea.
Siendi nyumbani.
Mbona lakini utakwambishe?
Siendi nyumbani, nimesema siendi nyumbani.
Sasa hivi ukienda huko, akuuliza kwa nini umeondoka utawajibu nini?
Mpaka kesho tumalize story. Mimi ni mtu mzima na akili zangu.
Kwa nini hujaenda, kwa nini umemwacha mume? Hivi wakanipigia simu, mbona mke wako yuko huko? Na wajibu nini?
Mimi ni mtu mzima na akili zangu. Najua nitakachoongea nao na watanielewa. Lakini kesho tunamaliza hii story. Once and for all. Ukiona haiwezekani tuachane baba. Nikuvulie pete yako. Pete si nini? Pete tuwapata hata sokoni wapata pete. Nikupatie jipete lako, nifuate shughuli zangu.
Lakini pete yako imebarikiwa, imeombewa pia.
Hata nikivua pia baraka nitabakia nazo hivyo hivyo. Haitena na baraka zangu.
Wa wa wa.
Hii kitu tumeanza na tuimalize. Wewe mdanganye kabisa.
Namwambia tu kama mwanaume. Lazima kutukue na men's talk.
Kwa hiyo ni umeamua kwamba mimi na wewe hatuwezi endelea na mahusiano.
Sijasema tuweze endelea mahusiano, but nataka nimjue mwanamke mwenzangu. Alafu umkatae mbele yangu.
Sasa mke wangu nisikize nikwambie kitu. Hilo swala ni ndogo. Mimi naweza kulishughulikia. Ni kwa sababu simpendi. Ni kama nilivyotangulia kukwambia ilikuwa ni hali ya maisha iliyokuwa. Lakini hakuna shida. Mimi nitamtafuta na tutaonana naye na mbele ya macho yako nitamtamkia kwamba sikutaki mama, achana na mimi, achana na maisha yangu.
Na iwe hivyo sasa.
Lakini sasa hivi tutoke tuende nyumbani.
Mimi siende nyumbani. Ama mimi nafikiri natania Moha. Mimi sitanii. Siende, mimi nikalale na wewe. Kwa sababu nikienda kulala naye lazima nitampa.
Siwezi enda kulala na wewe. Na nikikupa sitakupa tena raha.
Sawa basi, kwa leo sitaki. Twende basi tukalale nyumbani tafadhali.
Ni muongo. Kwanza umalize hata siku moja bila kunini. Siendi.
Tafadhali twende tukalale nyumbani mke wangu.
Sitaki. Lakini sababu ya mtoto mimi nitaenda. Sababu ya mtoto.
Ni sawa, hakuna shida. Twende tu tukalale nyumbani.
Lakini Moha kesho tutaja hapa tuje tumalizie story. Unasikia?
Sawa, mimi sina shida, twende nyumbani. Au masuala yanaongeleleka, yanaeleweka. Ni kitu shetani tu amepita katikati.
Huyo mwanamke aje, tukae, tuongee, tukiwa sisi wangapi? Umuache na yeye akuache. Tena siku Moha ukae mjipange sababu kutakuwa na ngumi zitaruka.
Hizo ngumi.
Sasa masuala ya ngumi yanaingiliana wapi?
Akikataa kumwacha, hey, utajionea.
Aha. Aha. So leo unaenda wapi?
Nitaenda hapo nyumbani.
Nyumbani. Haya, tupataneni. So guys, you are always watching Moha Classic TV from oh, mnaenda?
Tena mchukue mtoto.
Nimeshukuru sana kaka kukuja kwako.
Wewe nuka twende.
Sasa yonisha mimi wewe.
Samahani basi mke wangu, twende. Mbona kiwa ndio nitakuleta ugomvi mwingine tena sasa hivi hapa?
Moha kesho tutaja hapa nao mwanamke.
Haya, tafadhali ikiweza. Na msipigane mangumi. Peeni heshima tu kidogo wadau.
Lakini bro, na nikwambie kitu.
Ah.
Wakati mwingine tafuta kazi za kufanya, hii sio kazi.
Ni sawa, haina shida.
Mimi nakwambia sio kazi.
Haina shida.
Unamchokesha kijana wenyewe tu hapa na makamera kamera yako sio na msingi hapa. Kazi ni kuja na kuharibia ndoa za watu.
Ah, sina noma.
Wewe ni mtu mzima, nafaa uwe na akili.
Sawa, sawa. Sawa Richard.
Tunanichokesha.
Yeah, so you are always watching Moha Classic TV na wa huku Mombasani unainua mikono.
Bro, nataka tuharibu ndoa mingi, hatuchoki kushika kamera.
So tunashika kamera, uinue tu, inue tu until upate gimbal ya kushoot nayo.
Bas.
You get my point? Yeah, so you are always watching Moha Classic TV. We are in Coast 001. Na kama mpenzi wako anakucheat, piga hiyo namba yangu iko hapo hivyo chini na tutakusanitizia. Be your best. Nyuma ya kamera ndiko na mtu mbadi zaidi, mtu mkubwa, utamjua hapo hivyo kwa hiyo video next. Thank you and always keep watching Moha Classic TV. Our aim is 100,000 subscribers. Kindly don't forget to subscribe at April 28 updates na JB TV show coming soon. Bye bye for now.